HAS_BILLION, wimbo wa mrembo official Zuchu umefanikiwa kuweza kuingia kwenye trending tab nafasi ya kwanza kwa wale ambao wanatumia trending tab za YouTube, na of course ni moja kati ya rekodi ambayo anaweza nikasema kwamba ameiandika kwa mara ya kwanza, na ni moja kati pia ya rekodi ambazo alikuwa anazitegemea kuweza kuzifanikisha, kwa sababu mwanzoni alivyoandika akatusisitiza wana HAS_BILLION like kesho nitaachia wimbo, na ilikuwa ni msisitizo mkubwa kidogo, then baadaye akawa na expect ku release hit song, moja kati ya nyimbo ambazo huenda labda zina uwezo wa kumpeleka kwenye level kubwa, na at the end pia akaja akafanikisha malengo ambayo yeye alikuwa ameyapanga kuweza kuyatimiza. This time around naweza kusema kwamba Zuchu amefanikisha ndoto na malengo ambayo yeye alikuwa anayahitaji, lakini pia Zuchu amefanikisha kile ambacho alikuwa anategemea kuweza kukifanikisha kama sehemu mojawapo ya wasanii ambao watatengeneza wimbo ambao utaingia trending tab nafasi ya kwanza kwa mwaka 2021, especially mwezi wa sita. Sasa hivi wimbo wa Zuchu umefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 386,000K, yani 386K ambayo ni sawa na 386,000, lakini pia ina idadi ya watu wengine pembezoni, ambapo jumla idadi ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kuitazama ni watu 386,853. Lakini pia kama mnavyotambua, unapokuwa umetoa wimbo kuna baadhi ya watu ambao watapenda na kuna baadhi ya watu ambao pia hatapendezwa na kile ambacho nakuwa umekifanya. Kwenye upande wa wimbo wa Zuchu, kwa ambacho amekifanya, amepata watazamaji ambao wameupenda huu wimbo 17,000. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao hawajapendezwa kabisa na kile ambacho alikuwa amekitengeneza, na wakasema yo Zuchu ulichokifanya we don't love it, na ni watu wapatao 1,000, yani 1K. Na ukitazama hapa namna ambavyo inaonekana imeandikwa 1K sehemu ya dislike, na kwa sehemu ya likes kuna 17K. So watu 17,000 wameupenda, halafu watu 1,000 hawajaupenda kabisa. Lakini pia kwenye upande wa YouTube, wimbo ambao unashika nafasi ya kwanza ndo wimbo wake, na kwenye upande wa category ya mziki peke yake, kwa sababu sasa hivi kuna category mbili mwana HAS_BILLION, kuna upande wa trending ambao ni general, lakini pia kuna upande wa trending for music ambapo pia ni category nyingine. Sasa kwa sababu ni mziki, unashika number 1 on trending kwa Tanzania, lakini unashika nafasi ya 4 on trending for music, nafasi ya 4 on trending for music na nafasi ya kwanza on trending. Lakini pia nimejaribu kutazama idadi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kutoa maoni. Sasa hivi amefikisha watu wapatao 3,000. Nakumbuka mwanzoni nilipotazama alikuwa na watu 2,100 hivi, lakini sasa hivi watu 900 wameweza kuachia maoni yao. Yaani kuna comment 900 zinaweza zisiwe watu kabisa, lakini mtu mmoja akawa amecomment zaidi ya mara moja. So comment idadi nzima ambayo tunazo, tuna comment zipatazo 3,000. Moja kati ya comment ambayo nimeipata hapa ni kutoka kwa mrembo Catherine Nunge. Ameandika hivi: likes za Kenya zikuje hapa, dakika moja ambayo imepita. Halafu Mwalimu H akasema, bwana Zuchu, yani mimi naomba ukaimbe taarabu kwa sababu uimbaji wako anahitaji Zuchu akaimbe taarabu. Ni moja kati ya vitu pia ambavyo ameweza kuviandika. Nimepata pia maoni mengine kutoka kwa Abdallah Muhammad, anasema hivi: Zuchu hapa umechemsha dadangu kabisa, usiende huko kwa nyumba ndogo asiende huko. So ni moja kati ya comment ambayo nimeipata pia, of course pia nimeisogeza kama ambavyo pia na mimi nimeweza kuiona. Kuna comment ya Junior amekuja akachia alama ya moto tu dakika 4 ambazo zimepita. Sasa hivi nina comment ya LC Black amesema, I won't say it is not a good song but hakuongea chochote. I won't say it is not a good song but hakuongea chochote. So ni moja kati pia watu ambao wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao. Messi Markia anasema tam kama asali toto. Bwana Tamu kama asali toto. Ni moja kati ya maoni pia ambayo ameweza kuiachia. Of course pia nimeona hapa, ikanibidi kusogezea mwana HAS_BILLION kama ambavyo nimeweza kuyapokea. Of course idadi kubwa zaidi ya watu wameweza kujitokeza na kuachia maoni kama nilivyokuambia, watu karibia 3,000, na ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimeweza kujitokeza. Najua mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni shabiki wa mziki anaweza akatuambia. Jana tuliwasogezea exclusive interview pia kuhusiana na hiki, na wadau walikuwa wanafunguka mambo mengi na kila mmoja alikuwa anazungumza kile ambacho yeye alikuwa anakiona. Of course interview ya kwanza ambayo tumeshaiweka hewani ni interview ambayo ilikuwa ni ya shabiki aliyekuwa anasema Zuchu amejua kutupongeza wanaume, amejua kutulinda wanaume. Kuna wanawake ambao tunao halafu wanaongea sana. Lakini pia Zuchu akasema miongoni mwa vitu ambavyo yeye kwenye wimbo ameviimba, alikuwa anasema kwamba mume wana share, yani siku hizi ndo mtindo wa wanawake. So naye pia jamaa akawa amesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo inabidi atambue ni kwamba kuna wanawake ambao hawajaolewa. Sasa wale wao wanaenda wapi? Maisha yao yanakuwa vipi? Ikiwa ni moja kati ya comment ambazo alikuwa amezitoa. Mimi ningesema mwana HAS_BILLION of course nabudi kumsogezea moja kati ya message ambayo nimeweza kuipata na ikanibidi pia nisogeze kama hivi ambavyo mwana HAS_BILLION umeweza kusikia. Na kazi yangu mimi of course ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, na moja kati ya update ambayo nimeweza kuipokea ni hiyo ambapo naambiwa Zuchu this time around sasa hivi ameingia on trending nafasi ya kwanza kwa Tanzania, na ni moja kati ya warembo ambao amefanikiwa kuweza kutimiza malengo ambayo karibia kila mwanamuziki anakuwa nayo. Last time najua tunatambua kwamba aliachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Sukari, na ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo pia ziliweza kufanya vizuri mpaka this time around. Tunapozungumzia wimbo wa Sukari, ndio wimbo pekee ambao unashika nafasi ya kwanza kwa nyimbo kubwa kuwahi kutengenezwa kwa Zuchu. Kuanzia watazamaji ndio wimbo ambao unashika nafasi ya kwanza, lakini pia tukienda kwenye upande wa wimbo ambao umeingia kwenye trending tab na kukaa muda mrefu pia, lakini vile vile ndio wimbo ambao umefanikiwa kuweza kuimiliki akaunti nzima ya YouTube ya Zuchu, kwa sababu ndio ambao pia una display kwenye YouTube channel yake yote. Pata nafasi ya kuweza kwenda kule pia utakutana na jambo hilo. Na Zuchu sasa hivi wimbo ule umefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya milioni 39. Unaweza kuimagine milioni 39 ni idadi kubwa sana ya watu ambao wamefanikiwa kuweza kuwa nao kwenye upande wa wimbo wa Sukari, na huu ambao umekuja sasa hivi hatujajua kasi yake. Je, unaweza ukaja ukatengeneza historia nyingine ambayo inaweza kumfanya labda Zuchu awe mwanamuziki wa kipekee zaidi nje ya hapa? We don't know. Mimi kazi yangu nitakupa update hiyo iwapo tu pale ambapo itakuwa imejitokeza. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.